Cristiano Ronaldo aliongoza orodha ya Forbes ya wanamichezo wanaolipwa fedha nyingi zaidi kwa mara ya nne katika maisha yake ya soka, huku mchezaji wa gofu wa Uhispania Jon Rahm akipanda hadi wa pili kufuatia kubadili kwake kwa LIV Golf inayoungwa mkono na Saudi Arabia. Ronaldo amekuwa mwanariadha anayelipwa zaidi duniani baada ya kuhamia klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia, na Forbes walisema makadirio ya jumla ya mapato ya mwanasoka huyo mwenye umri wa miaka 39 yalikuwa katika eneo la dola milioni 260, kiwango ambacho ni cha juu zaidi kwa mchezaji wa kandanda. Mapato yake uwanjani yalifikia dola milioni 200, huku mapato yake nje ya uwanja yalikuwa ni dola milioni 60. Kutokana na mikataba ya udhamini ambapo chapa hutumia wafuasi wake milioni 629 wa Instagram, Rahm ambaye ni mshindi wa mara mbili alijiunga na LIV Golf mwezi Disemba kwa pesa nyingi iliyoleta mshtuko katika mchezo huo, baada ya ripoti za vyombo vya habari kusema kuwa mchezaji huyo nambari 5 duniani atalipwa angalau dola milioni 300. Kando na dhamana hiyo, Rahm amejipatia dola milioni 218 na anaungana na Ronaldo kama wanariadha wawili pekee kupata zaidi ya dola milioni 200. Watatu kwenye orodha hiyo ni mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or mara 8 Lionel Messi ambaye alifanya mabadiliko makubwa na kujiunga na klabu ya ligi kuu ya soka ya Inter Miami na kumsaidia mshindi huyo wa kombe la dunia la Argentina kupata dola milioni 135. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36 amepata dola milioni 65 katika mapato ya uwanjani, lakini dola milioni 70 kutoka kwa mapato hayo kutokana na mikataba na wafadhili wakuu kama vile Adidas na Apple. Mashambulizi wa Los Angeles Lakers LeBron James anashika nafasi ya 4 akiwa na thamani ya dola milioni 124.2, na ingawa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 39, mchezaji wa kwanza wa NBA kufunga pointi 40,000 katika maisha yake ya soka, anakaribia mwisho wa maisha yake ya soka. Marekani huyo anatazamiwa kupata ufa wa mwisho kwenye Olimpiki. Mchezaji nyota wa NBA Giannis Antetokounmpo dola milioni 111 wa Milwaukee Bucks afuzu kwa hatua 5 bora, huku nahodha wa soka wa Ufaransa Kylian Mbappe akishuka hadi nafasi ya 6 dola milioni 110. Mbappe alitangaza kuwa ataondoka Paris Saint-Germain baada ya miaka 7 katika mji mkuu wa Ufaransa ambako alikuwa mfungaji bora wa muda wote wa klabu hiyo, na mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 25 anatarajiwa kujiunga na miamba ya Uhispania Real Madrid mwishoni mwa msimu huu. Nyota wa zamani wa PSG Neymar ambaye pia alihamia Saudi Pro League kujiunga na Al Hilal anashika nafasi ya 7 dola milioni 108 licha ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mwingi wa msimu akiwa na ACL iliyochanika. Mshambulizi Mfaransa Karim Benzema ambaye pia alihamia Saudi Arabia ni wa 8 dola milioni 106 kwenye orodha, akifuatiwa na mlinzi wa Golden State Warriors Stephen Curry dola milioni 102. Lamar Jackson ni mchezaji pekee wa NFL katika nafasi ya 10 dola milioni 100.5 kutokana na bonus ya kusaini ambayo ilijadiliwa katika mkataba wake mpya wa Baltimore Ravens mwaka jana. Jina langu ni Karen Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.